Alipoona hivyo, kwa sababu Musa alikuwa ametengeneza mahusiano yake mazuri na Mungu. Musa kwa sababu alikuwa yupo karibu na Mungu, anamsikiliza Mungu, amejaa nguvu ya maombi. Ile 11, Musa anamwambia Mungu, usiwaue watu hawa, wale mataifa wale wa Misri watasema Mungu wao amewatoa mahali hapa, ameenda kuwaua katika milima. Sasa Mungu itakusaidia nini? Unaweza kumwambia Mungu vile kama huna nguvu ya maombi? Tena Musa anasema, Mungu, acha uovu wako. Soma pale, usiwafanyie maovu hawa watu, usiwafanyie ubaya hawa watu, kwa sababu Musa alikuwa ana mahusiano mazuri na Mungu, alikuwa ana nguvu ya kuweza kumweleza Mungu vitu kama hivyo. Kama una nguvu ya kutosha, na wewe utachanganyikiwa, utapoteza pointi ya kueleza, kwa sababu ni binadamu tu. Haleluya! Lakini kupitia njia ya maombi unaweza ukatengeneza nguvu kubwa ndani yako, hata ukahojiana na Mungu live namna hii, ukamwambia mzee wa siku, mimi hiyo biashara sitaki, nataka unipeleke hatua ile, nataka uniongeze, nataka, kwa sababu umejaa nguvu ya Mungu, unaweza kuhojiana naye. Unaweza ukasema wewe Bwana Yesu uko mahali hapa katika kiti cha enzi, ukaanza kuweka maneno yako, kwa sababu una nguvu ya mamlaka ambayo Mungu amekupa, amekusaidia, na ndio maana unaweza kusimama mbele yake na kuzungumza na yeye. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu zangu, ndugu zangu, tuombe Mungu. Najua maombi yanapita kali sana, lakini jitie nguvu. Wakati mwingine unapotaka kufunga, unapotaka kutafuta nafasi ya kumwomba Mungu, unaona kuna mavikwazo mengi yameinuka, unaona afya imetaka kama kukataa. Vyote hivyo ni vikwazo tu. Ile wiki nimesimama hapa kutoka chuo, nikahubiri somo la sadaka, nilikuwa na hali mbaya sana, nilikuwa nimekaa namna hii, nakemea kwa jina la Yesu nitasimama, kwa jina la Yesu nitasimama. Mwili wangu haukuwa vizuri, lakini nikasema Bwana Yesu nitie nguvu, nitasimama, nitasimama. Kitu chochote cha Mungu chenye baraka kwa watu, unaweza ukaanza kuona vikwazo vingi sana ambavyo vinasimama mbele yako kukuzuia kuto kulifanya lile jambo. Nataka nikwambie hivi, mtumishi wa Mungu, simama vile vile na utamuona Mungu amekuja kukusaidia mahali pale. Usikate tamaa ukasema sasa kwa hali yangu utafanyaje? Hapana, hata kama ni mgonjwa, nenda kwenye maombi polepole, mwambie Baba, katika jina la Yesu nitatembea na nitasimama, nitasema mbele zako. Utashangaa utakapofika katika maombi, nguvu ya Mungu inakufunika, unakuwa mzima, unatembea. Nguvu ya Mungu imekufunika, unatembea mpaka unashangaa ugonjwa umeenda wapi? Udhaifu umeenda wapi? Haleluya, haleluya. Ilikuwa siri yangu, hakuna mtu alikuwa anajua. Alikuwa anajua mama tu. Lakini nilimuona Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote kisikuzuie kuomba Mungu, chochote kisikuzuie katika utumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaona Musa aliweka mahusiano yake mazuri sana Mungu. Na ndio maana aliweza kusema, akaweza kuwatetea watu kwa sababu ya mawasiliano mazuri na Mungu. Pointi yetu ya pili, tukimbie chap chap ili kukomboa wakati, tupate nafasi kidogo ya kumwomba Mungu. Maombi yanaweza kumwokoa mtu na hatari ya kuuawa na mashetani kiroho au kimwili. Kiroho au kimwili. Nataka niwaambie hivi ndugu zangu, huu wokovu ambao tunao, shetani hapendi na hataki aone kabisa umepiga hatua ya kusonga mbele kwa Yesu. Anatamani kukuua kiroho. Anainua vitu vingi vya kukurudisha nyuma. Mitego mingi inategwa ili wewe upotee katika Wa Roho wa Mungu. Na wakati mwingine anapokuweza katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili anakuwa tayari ameshatengeneza nafasi kubwa ya kukuweza. Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie Esta 4. Esta 4:12 mpaka 7. Lakini nitaeleza kidogo historia ya kitabu hichi cha Esta kuanzia ile Esta 1 pale. Hapa panazungumziwa eneo moja linaitwa Babeli, ambako ulikuwepo ufalme wa Nebukadreza. Kwa vizazi vingi sana Nebukadreza alianguka katika ufalme, lakini ziliinuka falme ambazo ni kama zilikuwa zimeungana, falme mbili, Wamedi na Wajemi. Kwa hiyo Wamedi na Wajemi walienda mpaka kwa mfalme Asuero. Ukisoma hapo utaona walikuwepo Wamedi na Wajemi, walikuwa ni viongozi wakubwa. Na mfalme huyu alitawala kuanzia bara Hindi mpaka Kushi, kwa maana ya kwamba Afrika. Alitawala mpaka Afrika. Na alipotawala mpaka Afrika kwa mambo mengi na kila kitu, yeye ndiyo aliongoza. Huyu mfalme Asuero kama alikuwa na majimbo 127. Siku moja akaandaa sherehe kwa mwaka wake wa tatu alipotawala. Baada ya mwaka wa tatu akaandaa sherehe, akaita wafalme na watoto wa kifalme na wengine wengine katika tawala, akawaita wakafanya sherehe nzuri sana. Alikuwa amefurahi sana. Walipomaliza sherehe ya kwanza, akafanya karamu nyingine kwa maakida wake au wafanyakazi wake wa ikulu. Alipofanya hiyo sherehe, sherehe ikaenda vizuri sana, ilikuwa imepangwa vizuri kusoma, ilikuwa imekaa vizuri sana. Lakini mfalme Asuero alipofurahi sana, akasema jamani, akaagiza wale wanaomtumikia Malkia Vashti, jamani nileteni mke wangu, jamani wale wafanyakazi wake, nileteni mke wangu ili sasa acheze mbele yangu. Biblia inasema alikuwa ni mwanamke mzuri na mrembo sana. Alipoletwa pale ili acheze, alipopelekewa taarifa ili aletwe acheze, yule mwanamke akakataa, akasema hapana, siwezi kucheza, siwezi kwenda mbele ya mfalme. Mzee alichukia, alichukia sana, kwa sababu kuna desturi ya viongozi au wafalme walikuwa wanaomba ushauri, kwa baraza la ushauri. Basi wakaenda katika baraza la ushauri, jamani, kuna moja mbili tatu. Watu wakamwambia mzee, hiyo mbaya sana. Wakamshauri, wakamshauri, wakamwambia sasa mzee, jaribu kutafuta mwanamke mwingine, achana na yule mwanamke, kwa sababu huyu mwanamke